Kukutana na Mungu katika maisha yako. Baba anasema ni asante, asante kwa kipindi hiki, ukaniongoze Bwana kwa kila jambo ambalo nitakuwa ninanena, liwe Bwana chini ya uongozi utokao kwako Bwana, hata kwa mtazamaji Bwana au wa kulielewa na kulitumia kwa njia ambayo inatakana. Ni kwa Yesu nimeomba, amen. Karibu tena. Kukutana na Mungu. Kukutana na Mungu. Wakati unakutana na Mungu, uko na jambo gani la kumwelezea? Uko tu pale umekuwa ukisema ya kwamba mimi nataka nikaweze kuwasilisha mambo yangu kwa Mungu. Wakati utakutana na Mungu, ni jambo lipi ambalo utakuwa unamwelezea? Kwa sababu wakati utakutana na Mungu ukamwelezee jambo lolote, Mungu ako tayari kukutendea. Na wakati unakutana na Mungu, wacha nikuipie siri siku ya leo mpenzi. Wakati utakutana na Mungu, wakati mtu anakutana na Mungu, usiende kwa Mungu kwa kuwasilisha mambo mengi. Hapana, kuwa na jambo ambalo specific kwa haya mambo yote. Ambia Mungu hili jambo ambalo unaona ni jambo muhimu sana katika maisha yako. Mambo yanaweza kuwa mengi, lakini vile unajipresent ukisema ya kwamba Mungu, nataka unifanyie jambo fulani, mambo mengine yatakuwa yanafanyika, tunasema automatic. Itakuwa inafanyika automatic. Kumbuka tuko tu pale kutufuatilia katika mtandao wetu tu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na utakuwa unabarikiwa sana sana kwa mambo kama haya. Nami wakati unaendelea tu kuniita Omwana wa Enoch, huwa ni vizuri sana. Kukutana na Mungu. Watu wamekuwa wakikutana na Mungu. Hili ni jambo ambalo huwa naliona sana. Tukirudi kwa Biblia tunaona watu ambao waliweza kutana na Mungu. Mungu anauliza nikufanyie nini? Mtu haanzi story mingi, haanzi kuandika composition, haanzi kuandika insha. Mtu anakuwa na specific. Nataka kuona. Huyu mtu akaweza kutana na Mungu. Mungu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Mimi nataka kuona. Mwingine akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Nataka kutembea. Wakati unakutana na Mungu, ni jambo gani ambalo unawasilisha? Usianze mambo mengi, nataka hili, nataka hili. Wakati umekutana na mtumishi wa Mungu, unataka ufanyiwe nini? Unataka aombee jambo gani? Unakuta mtu anasema mambo mengi, sasa paka hata inakuwa ni vigumu kwa masuala kama haya. Kuwa na imani, uwasilisha jambo tu moja, nataka kufanyiwa kitu fulani. Mungu akufanyie nini? Ungependa Mungu akufanyie nini? Nataka nifanyiwe kitu fulani. Wakati unaambia Mungu, wakati unaambia mtumishi wa Mungu ambaye ninajua anakuombea pale, akaweza kuombea hilo swala, hilo jambo ambalo uko nalo, utakuwa unakuta ya kwamba swala hilo linashughulikiwa vizuri na Mwenyezi Mungu kwa kujibu, mambo ingine inakuja automatic. Tumeona tu kwa Biblia wale ambao waliweza kutana na Mungu akauliza unataka nikufanyie nini? Wakati mwingine watumishi wa Mungu wanawasihi tu muwe mnauliza pia watu mnataka ufanyiwe nini na Mungu. Unajua unaweza kuwa pale unaomba, unaombea mtu, labda wewe unaombea mtu ajenge nyumba na mtu ako na nyumba, labda unaombea mtu apate mume na yeye hataki mume. Kusudi lake la kufika kwa maombi sio kufanya nini? Kupata mume, kupata mke. Kukutana kwake na Mungu hataki pesa. Kuna watu labda unaombea mtu apate pesa, mtu huyu hataki pesa, yeye anataka apate mume. Mtu huyu labda anataka tu apate shamba. Wakati unaombea huyu mtu uweze kumuuliza, kwa hivyo we wakati Mungu atakuwa anakutana na wewe katika maombi ambayo naenda kufanyia, unataka Mungu akufanyie nini? Ni vizuri uulize mtu unataka Mungu akufanyie nini? Kwa sababu nimeweza kugundua ya kwamba wakati watu wanakutana na Mungu wanakosa kuwasilisha kile jambo, lile jambo ambalo linatakikana Mungu awafanyie. Unagundua ya kwamba mwingine anakutana na Mungu anasema mimi I just need wisdom. Yani wisdom ndio alikuwa hakutaka vitu zingine zote. Kama ningekuwa mimi labda ningesema nataka nifanyie kitu fulani, nifanyie hata kama ni wewe. Lakini unakuta huyu mtu anasema nataka hekima.
Hiyo wisdom ambaye aliweza kuomba anataka awe nayo, akapewa. Tunakuta kwamba ndani ya hiyo wisdom aliweza kufanya mambo mengi kabisa ambayo yaliweza kuwa ni mambo ya baraka. Wakati utakutana na Mungu, wakati unataka mtumishi wa Mungu akuombee, mweleze mtumishi wa Mungu wakati unaomba, omba, wasilisha maombi yangu kwa Mungu hivi. Wakati Mungu atakuwa na jibu maombi yako, wakati wa kukutana na Mungu, hiyo network, hiyo line wakati iko, utataka Mungu ajibu nini, ajibu nini? Usije ukamaliza wakati wako, kumbe mtu huyo hayuko pale kwa hilo jambo ambalo unaliombea. Huyu mtu wakati anakutana na Mungu, umaiuliza mtu, huyu mtu wakati wewe utakutana na Mungu, unataka Mungu akufanyie nini? Wengine wakakutana na Mungu wakasema sisi tunataka tuweze kupona. Ni wachache walirudi, labda hawakuwa wanataka hivyo. Ule ambaye alirudi mpaka Yesu akamuuliza, mlikuwa wengi. Unaona jambo kama hili. Na wakati umekutana tena na Mungu, Mungu ameweza kufanyia ile jambo, ile hitaji ambalo ulikuwa nalo. Hatua ingine muhimu sana katika maisha yetu, hufanya nini? Wewe hufanya nini wakati umekutana na Mungu ameweza kujibu? Umeenda kwa mtumishi wa Mungu ameweza kuombea hilo swali, hilo tatizo ambalo ulikuwa nalo limekuondokea, wewe uchukua hatua gani? Unakuta mtu alienda kwa dhehebu fulani akaweza kuombea tatizo ambalo alikuwa nalo likamuondokea, yeye akawa kama wale ambao Yesu aliweza kuwaponya wakaenda. Yesu anauliza, mlikuwa wangapi? Mbona ni wewe umerudi? Kwani niliombea wangapi? Wamerudi wangapi? Wewe uko wapi? Wakati unakutana na Mungu, wakati unakutana hitaji lako, wakati ulikutana na Mungu, ulirudi kuambia Mungu asante. Wakati ulikimbilia mtumishi wa Mungu akaweza kuombea, akaweza kuwakilisha, akafanya fasting kwa swala ambalo ulikuwa nalo, kwa tatizo ambalo lilikuwa linakusumbua, we ulichukua hatua gani? Watu wameweza kuchukua hatua tofauti ambayo haijamfurahisha hata Mungu. Wakati Yesu anauliza mulikuwa wangapi? Mbona wengine walienda wapi? Uko pale umekuwa na tabia kama hii. Kumbuka wakati ulikutana na Mungu, Mungu ukawasilisha ile tatizo ambalo ulikuwa nalo. Mimi nataka kuona mtu akaweza kuona. Wakati aliona alifanya nini? Wakati uliweza kutatuliwa shida yako, wakati ulienda kwa mtumishi wa Mungu akaweza kuombea, ukamaliza matatizo ambayo ulikuwa nayo kwa dakika moja. Uliwasilisha moja, akaomba, njia zikafunguka, njia zikafunguka, njia zikafunguka. Wakati ameomba, yote inafika kwa Mungu. Unajua haya maswala Mungu anayajua. Wakati tu inatiwa mkaso, Mungu akajibu. Ulirudi kusema nini? Watu hawajarudi kusema asante. Wakati ulikutana na Mungu, uliwasilisha nini? Baada ya hapo ulifanya nini? Ulienda wapi? Yesu anauliza hao wengine walienda wapi wakati walikutana na Mungu? Yesu anauliza wakati ulikutana na mimi ukapona, ulienda wapi? Mtumishi wa Mungu ako pale, aliweza kuombea, ukaweza kupatilika, ukaweza kubarikiwa. Sasa umemwepa. Anauliza, wakati huyu mtu alikuja nikamuombea, akakutana na Mungu, akakutana na uponyaji. Kukutana na Mungu ni wakati hilo jambo, hilo tatizo lilikuwa linakuandama linaondoka. Hiyo ndio kukutana na Mungu, ukawasilisha na likaondoka. Ukaenda wapi? Ulienda kanisani ukaombewa, ulikuwa na tatizo fulani likaisha, ulienda wapi? Yesu anauliza, wakati huyu mtu alikutana na mimi alienda wapi? Ulienda kanisani uombee upate kazi, sasa kanisa huwezi enda tena.
Ulienda wapi? Wanaosikia anauliza mlikuwa wangapi? Yesu anauliza mlikuwa wangapi? Wakati unakutana na Mungu unawasilisha tatizo. Ukumbuke kwanza nilisema kwamba wakati unakutana na Mungu mtu huwa na hitaji fulani, na watumishi wa Mungu wakati mnakutana nao watu wanasema muombe, ukaulize mtu unataka Mungu akufanyie nini? Kumbuka huyo mfalme wakauliza unataka nini? Mtu anaomba tu wisdom. Hakusema nataka nikuwe na nini, nataka nikuwe na nini, nataka nikuwe na unataka ufanyiwe nini wakati unakutana na Mungu? Na wakati umeweza kufanyiwa kile ambacho ulikuwa unahitaji. Hiyo ni step nyingine. Huwa napenda sana kuuliza mtu wakati ulifanyiwa hivyo. Hata Yesu anauliza kwani mlikuwa wangapi? Watu wamekuwa wakinungunika, mbona huyo mtumishi wa Mungu ananiuliza, mbona ananiuliza nilienda wapi? Kana kwamba sasa hauhitaji, hauoni tena msaada, hauoni umuhimu tena, huoni umuhimu tena wa huyu mtumishi wa Mungu. Anakaa akiuliza, na watu walikuja hapa watu 10, nikawaombea. Hao watu wakaweza kupona, hawakuwa wanaona, wakaenda. Mbona ni mmoja tu? Kwani hao wengine walienda magonjwa ikarudi? Na kama yalirudi, mbona hawakurudi kusema? Wakati huyu mtu alikutana na Mungu, maisha yake ikabadilika. Ni nini alifanya? Hatua gani alifanya kwa kuwasilisha? Kumbuka, wakati unakutana na Mungu kuna mambo inatakana ufanye, kuna matayarisho ambayo unatakana ujitayarishe, urudi kusema nilikutana na Mungu. Rudisha ripoti. Ilijulikana walikutana na Mungu, yes, walikutana, Yesu akawaponya, ni sawa. Lakini chenye kilifanyika sasa pale pia kinatia nguvu. Kinatia nguvu. Kile kitendo ambacho kilifanyika kinatia nguvu, kufungulia njia zingine kinatia nguvu. Usije ukarudi nyuma. Watu wamerudi nyuma. Ukirudi nyuma, wakati pepo moja, unasikia wakati mtu anaondolewa pepo moja, haiendi mbali, haiendi mbali, inaenda kukaa pale, inatekea tu, inatekea tu, inatekea tu, inangoja urudi kwa dhambi. Wakati unarudi kwa dhambi, zinaenda kuitana, zinaingia kwa hiyo mtu sasa mingi, zinakuja kama sapa. Maandiko inasema zinaitana zikuja sasa sapa zenye nguvu kabisa. Wakati ulikutana na Mungu ukaomba hitaji lako likaenda, hitaji lako likashughulikiwa, ulienda wapi? Yesu anauliza hawa watu, mbona ni mmoja tu, kwani wengine walikufa? Mtumishi wa Mungu, uliza mtu, wakati unakutana na Mungu unataka Mungu akufanyie nini? Kuna mambo hapo ambayo nimezungumzia. Wakati unakutana na Mungu, ni nini unataka Mungu akufanyie? Jambo la kwanza. Tena kuna swala lingine la kusema kwamba wakati Mungu amekutendea, huu unapotelea wapi? Wakati amekutendea, huo unapotelea wapi? Wakati mtumishi wa Mungu amefunga akakuombea, huwa mnarudi hata kusema, hata kama unarudi kusema tu, kurudi kusema tu, huyu mtumishi, huyu mtu alirudi kusema, si hata alikuja hata na sata, hata hakuja na pesa, hata hakuja na chembe, hakuja na panga, hakuja na, alirudi kusema. Arudi kusema nini? Pia ni vizuri mkasome Bible. Hadithi kama hizi huwa nawaletea moja kwa moja, kwa sababu nawe pia enda ukasoma ukaona kama ni ukweli mambo ambayo mwana Enoch anasema ni ukweli, yapo kweli, yapo. Na kama yapo, yako vile anasema kweli. Labda kama kuna mtu alirudi kusema kama walirudi wote. Walirudi wote? Hawakurudi wote. Wewe uko pale unafanya nini? Uko na mahitaji mengi. Usiende na mahitaji mengi. Wacha nikuibie siri mpenzi mtazamaji, siku ya leo. Usiwasilishe kwa Mungu mahitaji mengi. Hapana, wasilisha tu hitaji moja.
Mungu anajua. Unakuta mtu anawasilisha mahitaji mengi. Wakati Musa alikuwa anaenda akiongea na Mungu milimani kule, hao watumishi wakawa wanasumbua Musa, wanasema kana kwamba yeye hajui kuongea na Mungu, ati yeye hajui kuongea na Mungu. Wakasema sisi tutaenda. Musa akawaambia basi mjitayarishe, tutaenda kesho. Wakajitayarisha. Ninasoma ya kwamba, ninakujulisha ya kwamba wakaandika mahitaji mengi sana. Kila mtu alikuwa anahitaji. Sasa siku ya leo mimi bila naenda kutana na Mungu, Bila naenda kutana na Mungu, yani mtu alikuwa anaandika bila naenda kutana na Mungu siku ya leo, Mungu atanifanyia hii, Mungu atanifanyia na hii, Mungu hii Mungu atanipea hii ni. Sasa kila mtu akawa na mahitaji yake ambaye ameandika, wakaweza kuwasilisha. Yani mtu alikuwa amepepa, kila mtu amepepa, kama ni paasha sijui, lakini walikuwa wameandika. Kila mtu akaenda na mahitaji yake mingi. Vile walifika huko, hayo mahitaji mingi, hata ya kusoma, hata hiyo karatasi, hata nguvu ya kutoa karatasi peke yake mtu asome hakuna, wangepea nani? Walifika kule, kila kitu kikaanguka huko. Mungu akasema, wakati mlikutana na huyu mtu, mbona hamkuamini? Wakati unakutana na mtumishi wa Mungu huyu, mbona hukumwamini akaweze kukuwakilisha? Mungu alikuwa na wakilishi. Wakati unakutana na mtumishi huyu, ukaweza kutambua nimekutana na mtumishi huyu, mbona nisimu sema mambo, sema jambo, sema tu jambo moja. Unaona mpendo huyu anaweza kutana na Yesu na namwambia Yesu, sihitaji kwa sababu nimekutana na wewe, sihitaji hata wewe kufika kwangu, sihitaji. Sema neno moja tu, just one word, na mpendo wangu atafanya nini? Atapona. Sema neno moja tu. Hakumwambia Yesu sema mambo mbili, sema mambo tatu. Uko pale unasema mambo gani haya? Alimwambia mimi wakati nimekutana na Mungu, wakati nimekutana na Yesu, Yesu mimi sihitaji, sina nafasi kwangu, sikuhitaji, nimekutana na wewe, kukutana kwangu na wewe, sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Uko pale, alijua ya kwamba akisema neno moja tu, uko pale umekutana na mtumishi wa Mungu, mwambie akaseme neno, akaseme neno kwa tatizo lako tu. Mwache kuwa na imani fukufuku. Ambia mtumishi, sema neno moja tu, kuwa na imani mpaka huyu mtumishi aseme, kati ya watu ambao nimeweza kutana nao sijaona mtu mwenye imani kama hii. Yesu akasema nimekuwa na watu. Hata Yesu alimaanisha kwamba hata wale ambao alikuwa nao, hata wanafunzi wake ambao alikuwa nao, na Yesu akasema katika mji huo, katika kutembea, sijaweza kutana na mwenye imani kama hii, na imani hiyo wacha ikafanya kazi. Kuwa na imani wakati mambo ya Mungu yanazungumzwa kwa haki, kwa ukweli, ukiaminia neno ambalo ninakusungumzia asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, utakuwa unapatilika. Na wakati unawasilisha mambo yako ukaweza kuamini, jambo la kuamini. Yesu alisema sijaiona mwenye imani kama hii. Hakusema sijaiona mwenye tajiri kama hii. Unajua huyu mtu alikuwa tajiri sana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa. Alikuwa anasema yeye kama kwa kiwango ambacho ako huwa anaamrisha. Alikuwa ofisa, alikuwa akisema yeye akiamrisha, akituma mtu anaenda, akisema salute wanapika kwa neno, kwa neno. Hakuambia Yesu mambo ingine, alisema just speak one word, sema neno moja tu, sema neno. Ukisema tu na mambo ya Mungu inakuwa hivyo. Wakati unakutana na Mungu umejitayarisha kuwasilisha nini?
Tunakuta mwingine anakutana, malaika wanafika pale, badala aambie malaika mimi nataka nipate uponyaji, akaanza mambo zake. Oh, watu wao wanakuja, wananiona, wanachota maji, wanaenda, wananiangalia. Unataka ufanyiwe nini? Hakuulizwa unataka ufanyiwe mambo gani? Just one, unataka ufanyiwe nini? Wakati unakutana na Mungu, maisha yako ni lazima itapatilika. Itapatilika aje? Kuna watu wameweza kutana na Mungu tangu nisaliwe. Mtu amekuwa akisema nimekutana. Umekutana na Mungu, uliambia Mungu nini? Mungu amebadilisha maisha yako namna gani? Wakati mtu anakutana na Mungu, hata kutembea kwake kutapatilika. Utaona huyu mtu, hakika huyu mtu amekutana na Mungu. Watu ambao wamekutana na Mungu hauhitaji hata kuambiwa hawa wamekutana na Mungu. Huyu mtu hahitaji kukuambia kwamba mimi nimekutana na Mungu. Kama mwana wa Enoch, nimekutana na Mungu. Hauhitaji kufanya science kujua kama nilikutana na Mungu. Kwa neno tu, hata kwa sura tu vile unanitazama pale, utasema hakika huyu mtu amekutana na Mungu. Mtu ambaye amekutana na Mungu inajulikana tu. Mtumishi wa Mungu ambaye ni mfasi wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa amekutana na Mungu, yani Mungu amebadilisha maisha yake, akasema mimi siku ya leo nitamkana Yesu na nitaondoka mahali hapa, watu wasinihusishe na huyu Yesu, kwa sababu Yesu anasulubishwa. Lakini kwa sababu alikuwa amekutana na Mungu, maisha yake ilikuwa imebadilika, hata kutembea peke yake kulikuwa kumebadilika. Jamaa akasema nitahepa mahali hapa, wakasema huyu mtu ni mkora, huyu amekutana na Mungu, ona vile anatembea, ona vile anatuangalia. Hii inaonyesha ya kwamba huyu mtu hata kuongea peke yake, vile alijaribu kusema mimi simjui, ulimi ikakuwa mzito kwa sababu alikuwa amekutana na Mungu. Walisema hata kutembea kwako ndugu, hata kutembea peke yake, hata mavazi, unaona bila hata amevaa, hata mavazi. Mtu ambaye amekutana na Mungu, hata mavazi peke yake inasema huyu amekutana na Mungu. Hata mavazi inasema, mavazi ya huyu ndugu ikasema ya kwamba huyu hapa haendi, inatakana pia asulubishwe pale. Jamaa akasema mniache niende mimi maneno ya ujamaa, bila anaongea, bila anakana, bila anasema haki simjui. Unasikia paka kuku inazipitisha, yani inazipitisha, inasema hai mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Huyu mtu amekutana na Mungu. Msiachane naye, mweka mahali penye Yesu wako, yeye pia amekutana na hii sauti. Huyu mtu ni wa Mungu. Inatupea challenge watu wa Mungu, wakati tunafika mahali kufanya mambo zingine, inafaa usimame imara na useme mimi nimekutana na Mungu, mimi nimeokoka. Usihofie, kwa sababu wakati ulikutana na Mungu, Mungu akanena, ukanena na Mungu, Mungu akasema nimebadilisha maisha yako. Wakati unakutana na mambo fulani, simama useme mimi ni wa Mungu. Hata wakati utasema simjui huyu Mungu, ishara itaonekana. Hata vile utakuwa unaongea tu, utasikia tu nguvu fulani zinatoka zinaingia huyu mtu anasema, lakini wewe mbona wewe unakaa mchungaji? Mbona wewe unakaa mtu wa Mungu? Unapokutana na Mungu maisha hupatilika. Ukikutana na Mungu, wakati unawasilisha mambo yako kwa Mungu, maisha hupatilika. Ujipange wakati uko pale nyumbani unataka kukutana na Mungu, maisha yako ipatilike, uwasilishe, tayarisha hitaji lako siku ya leo. Saa zingine huwa tunapata unasema wacha nikaombea mtu tatizo, tunaombea watu fulani na sio watu fulani. Inatakana wakati wa kuomba ili swala lifike kwa Mungu. Ndio tunasema Mungu, kwa hitaji ya huyu mtu, kwa hitaji, ninasema Mungu Baba, asubuhi ya leo kwa hitaji ya huyu mtu, kwa sababu wewe ndio unajua, wacha akawasilisha hitaji hili kwako na ukaweza kulishughulikia. Alafu narudi kusema mbona sijataja yote? Ni haina haja ya kutaja, wasilisha hitaji moja. Siku ya leo fanya tu experience ya kuja hitaji moja.
Utakuja niambia, utakuja pika simu ukisema mwana wenu ulisema niliwasilisha hitaji moja, Mungu amefungua milango ya mahitaji yale mengine yameshughulikiwa. 0738281672 namba ya kwangu. Wakati naingia kwa studio itakuwa inafika kwangu. Tutaendelea kuomba, tutaendelea kusifu Mungu, tutaendelea kusema hakika asante Mungu, asante Mungu kwa sababu nilifika kwa studio nikasema neno ambalo lilitoka kwako, na huyu mtumishi akasikia na akaaminia na akatamka neno moja. Asante kwa sababu ulifungua njia ya kushughulikia na mengine mengi. Asante. Nitasema asante. Hata mimi nikisikia Mungu alikufungulia, Mungu alikufunulia, mimi nitasema asante. Kuleta kipindi kama hiki sio rahisi. Kipindi kama hiki kukileta hewani sio rahisi, inakarimu. Sio mzaa. Hili neno linalokuja sio mzaa, ni neno ambalo limekaramiwa. Mtu ambaye amekaramia kusimama na kipindi hiki ndipo kikaweza kufikia mahali ulipo. Ninasema ni asante. Siwezi kataa niseme tu ati ninasema tu neno. Hapana, kuna mtu amekaramika. Na ninasema ni asante kwa sababu kukaramika kwako Mungu atakuwa anakubariki. Kwa sababu umesababisha mtu huyo ameweza kupata neno na ameweza kujifahamu. Uponyaji umepatikana kwa maisha ya mtu kupitia msaada wako ya kuhakikisha ya kwamba unasimama na kipindi hiki, kuhakikisha ya kwamba tunaenda hewani. Nasema ni asante. Kazi ya Mungu itaendelea, tutasema ni asante. Wakati unakutana na Mungu utaanza kufanya pia kazi ndani kwa utumishi wa Mungu, ndani ya dhehebu la Mungu. Usikutane na Mungu ukabarikiwa ukaacha kanisa. Watu ambao mumekutana na Mungu na mmeacha kanisa, mumetoroka. Sauti inauliza, hao watu waliokutana na mimi walienda wapi? Uko pale, sisemi tuko na tatizo, uko sawa. Yes, uko sawa, uko sawa ndugu, uko sawa dada. Sisemi tuko na tatizo. Unajua tumezoea kusema tu tatizo, hakuna tatizo, uko sawa, maisha yako yanaenda vizuri, lakini umekumbuka wakati ulikutana na Mungu ulirudi kusema nini? Sitaki ufike mahali uanze kusema oh, Yesu akauliza hawa waliokuja, kwani alikuwa mmoja tu? Wakati ulikutana na Mungu, wasilisha jambo ambalo uko nalo. Na wakati unawasilisha jambo ambalo uko nalo, wakati Mungu anapeana jibu, chukua hatua ya kurudi kusema asante. Wakati umechukua hatua ya kusema asante, usiache nyumba ya Mungu, usiache mahali ambapo ulipata uponyaji. Wale watu ambao walipata uponyaji hawakusahau. Jamaa akaambiwa uende kwa mtu na ukaoke mara 7, akaoka mara moja, akaichingisha mara moja, mara ya pili akaambiwa mara 7. Mpaka sasa saa hizi sisi hatusahau, bado tunasoma. Tunasema jamaa alioka mara 7. Mara 7 iko na maana yake, siku moja nitawaeleza. Wewe unaoka mara moja unaenda, unaoka mara moja unang'ara unaenda. Hapana. Ugonjwa ilikuwa moja, lakini anaambiwa aoke mara 7. Wewe uliingia one touch, ukaombea one touch, ukaona kana kwamba matatizo yako hapana, unaambiwa ni mara 7 kwa wiki. Utakuta kwamba kwa mara 7, yani kila wakati, kila wakati huo unaoga. Siku 7 zinatengeneza wiki. Saa ingine huwa inabidi nifafanue, kwa sababu watu saa ingine wanasema ungefafanua tu. Nimefafanua ya kwamba inamaanisha aoke, inamaanisha kwa maisha ambayo tuko tunaishi, yani uoke kila siku, kwa siku 7 uoke kila siku. Uoke namna gani? Saa hii hatutaenda mto tukaweza kuoka, hapana. Uoke kwa kuepukana na mambo ya uovu, kwa kuepukana na dhambi. Hiyo ndio kuoka ya sasa, kuoka ya TikTok, kuoka ya ukweli, kuoka ambayo si rahisi kufahamu.
Usioke siku moja wakati unakutana na Mungu ukaambiwa enda uoke mara saba. Yaani maisha yako yaishi kwa kutumainia Mwenyezi Mungu siku zote. Baba, nasema ni asante kwa kipindi hiki, ni asante hata kwa wakati mwingine nasema ni asante kwa kuwa itakuwa imekupendeza kwa neno lako hili, neno ambalo ni la uzima, ambaye amelisikiza likawa neno la kupatilisha maisha yake, ya kuweka kiwango kingine maisha yake. Nasema ni asante kwa upendo, kwa ulinzi, ni asante kwa Yesu nimeomba, amen. Kwa kipindi hii, kwa kukifuatilia, nitasema ni asante kwako kwa kuandika jina Dr. LJ Media, kwa kulifuatilia, kwa kusubscribe, kwa kulike, kwa kushare ujumbe huu. Wakati unapata, share na wenzako, usipaki tu nao wewe peke yako. Mtumishi wa Mungu, share hata na waumini wako wakaweza kupata neno hili ambalo litakuwa linabadilisha maisha yao. Hata wakati mwingine labda uko pale unauliza namba ya studio 0738281672. Uko na comment, andika tu maoni yako pale na tutakuwa tunayapata. Hata wakati mwingine, Mungu akubariki.